Mambo vipi mtazamaji wa KGT Digital, natumaini uko poa na ndio maana unaangalia video hii hapa. Nikukumbushe kusubscribe, comment na kushare pia. Lakini mimi naitwa Elikana Juma, Eli Graphics, na leo tuna habari hapa. Habari yenyewe inamhusu Tanasha Donna. Huyu alikuwa ni mpenzi, ex-girlfriend wa Diamondplatnumz. Amekaa pia Bongo hapa kwa muda mrefu, lakini mdada huyu ni kutokea pale nchini Kenya. Sasa tunajua pia Tanasha ni mtangazaji lakini pia anafanya mziki. Na kwa muda ambao amekaa Bongo aliacha kazi ya utangazaji akaja Bongo, afu baadaye akaanza kufanya mziki kwa kipindi fulani hivi. Na kuna kipindi pia tulisikia story kwamba anamlaumu Diamond kwamba amemwachisha kazi ya utangazaji alafu amemtema. Nadhani hizo story tulizisikia pia. Lakini Tanasha kwa muda ambao amekaa na Diamond alifanikisha kuachia ngoma ya pamoja ambayo ilikuwa inaitwa Gere, na ngoma hiyo ilienda mbali sana. Nadhani wote tunafahamu hilo na tunakumbuka pia. Gere ni kati ya ngoma ambazo zilikuwa kubwa kubwa sana kwa kipindi kile, kuanzia YouTube kwenye mitandao mingine pia ya kuuzia mziki, ilikuwa ni ngoma moja kubwa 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 sana. Sasa Tanasha kwa masaa machache yaliyopita ameandika ujumbe mrefu sana, ni kama gazeti, watu wanaliita kama gazeti, kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na ndio imezua mjadala mrefu sana sana sana. Watu wametoa comment nyingi sana, na naomba nikusomee huo ujumbe jinsi alivyouandika, isipokuwa ni Kiingereza, kwa hiyo ameandika kwamba 1.5 million plus views in 1 month, that's an achievement and a half for me. It's not easy for a female in this industry doing it on her own. The sleepless nights my team and I had financing your own project, song and videos. Being behind every single step or every creative process of any project, having to enter boardroom meeting and trying convincing some bosses, some of them are Team Mafisi. Kidogo akaweka utani afa akaweka mabano. Team Mafisi nadhani mtakuwa mnaelewa. Naendelea, asema to trust the art, having a son and a family to care of. Being your own boss is tough, I tell you, but when you see the fruits of your hard work finally blossom and grow into something amazing, you know you are blessing and become grateful. And trust me, I'm just getting started. Got some lineup for this year, a special collaboration, both local and international. I feel like I am literally done recording for the year now. Wow, just be with visual now. Thanks to everyone who showed Sawa so much love. Not my type of music genre, though I just had to drop a positive catch song to encourage us all during tough time. My country Kenya, my beautiful Kenya. Everywhere I go, the amount of love and the recognition you all show me is amazing. Sometimes I walk to the shop or supermarket forgetting that people recognize me, and when people just start singing Sawa Sawa Nawe, it brings tears to my eyes. I still forget every day and drive out my slippers and PJs kununua maziwa and still get shocked when people on the streets call my name. So I always be new to these guys. Thank you, East Africa. Our song trended not only in East Africa but also all over UAE. Hit number 1 in countries I never expected. Live alone, ever been to Qatar, Dubai, Oman, Saudi, and it's all because of the amazing love East Africans and Africans have shown me, even when most thought I wouldn't make it far once on my own. Thank you all. Thanks to my amazing little team. Without them, I am nothing. Na huo ni ujumbe ambao Tanasha Donna ameuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ametumia lugha ya Kiingereza. Lakini kwa ufupi naweza nikakuelezea nini ambacho alikuwa akimaanisha. Tanasha Donna alikuwa akijaribu kushukuru wana East Africa wa Kenya na watu wote ambao wanamsupport kwa kile ambacho amekifanya, mapokezi yake, lakini pia ametaka kuonyesha jitihada ambazo amefanya mpaka sasa hivi na mafanikio ambayo amefikia, kwa sababu ameweza kusema kwamba ngoma zake sasa zinaweza zikatrend mpaka huko nchini, mpaka kwenye nchi za Kiarabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa hajawahi kufikia. Lakini pia ameongezea kitendo cha yeye mwenyewe kujisimamia kuwa boss. Akisema sio kitu chepesi, lakini pia kuwa na familia, na tunajua kwamba Tanasha ana familia, ana mtoto ambaye ambaye amezaa na Diamondplatnumz pia. Kwa hiyo sio kitu kidogo, na tunajua kabisa kwamba kwa mtoto wa kike hasa msanii kusimama, na ukiangalia Tanasha pia ni mashallah, kusimama yeye kama yeye sio kitu kidogo. Lakini pia ameshukuru timu yake ndogo, ingawa ameita kwamba timu ndogo kwa support ambayo wanamuonyesha, na akasema kwamba without them I am nothing, yani bila wao mimi sio kitu. Lakini pia ameshukuru wana East Africa wote na ameandika kwa maandishi makubwa, yani kwa herufi kubwa, thank you East Africa, yani asante Afrika Mashariki kwa support ambayo. Baada ya Tanasha Donna kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna watu wameamua kumpatia za uso, zile unazosikia za uso. Kuna ukurasa mmoja unaitwa Originalist, wenyewe wameandika haya, wameandika na wenyewe ujumbe mrefu. Akaandika hivi, naanza kumnukuu: My sister Tanasha, hilo gazeti lote uliandika ni la nini sasa jamani? Sijaona Mkenya so slow na boring kama Tanasha, to be honest. Watu wengi wanamsahau polepole. Kwa hili hapa wabongo wamewashinda Wakenya kwa mbali. Kama ni mbongo angeshachukua hii fursa yote na kutoa ma hit song back to back na madeals kama yote. Honestly, watu wamechoka kungoja something big coming blah blah. Na mbona Kenya hawampi Tanasha na mtoto wake NJ deals hata za Pampers? Niliona wamefungua duka kubwa sana la Babies Shop Kenya, alafu wakampatia Eric Omondi deal. Kama Tanasha was aggressive kama Zari na kuwa serious na kazi yake, hili deal angelipata na mtoto wake, ingekuwa so perfect. Sasa unaongelea mambo mengi kuhusu wimbo uliopita instead ya kurelease new song kama ulivyo promise fans wako. Toa wimbo mpya, tuonyeshe ile nyumba mpya ulionunua and promise us a house tour. Surprise us na bonge moja la deal. Jamani, changamka Tanasha. Ka namaliza kumnukuu Originalist ambaye yeye ameandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram akimdai kwamba Tanasha Donna hajachangamka, hajachangamkia deal, kwamba angekuwa mwingine angepitia upepo wa Diamond na akatoa ma hit song back to back. Lakini pia Tanasha Donna ameonekana kuwa mtu wa kuwa promise watu kwamba anawaletea vitu vingine, na kama ule ujumbe wake ambao nimekusomea, Tanasha anaonekana akisema kwamba amesha rekodi ngoma nyingi tu, lakini sasa hivi wapo katika kuhakikisha kwamba wanashoot. Nadhani kama utakuwa ulinielewa pale. Na kwa ujumbe huu hapo, nadhani Tanasha anaweza akachukua hatua kuamua kuchangamkia kama watu wanavyosema, lakini pia tukumbuke kwamba unapokuwa wewe ni wewe, hauwezi sikia kile ambacho watu wanafanya, bali unafanya kitu unaona kipo sahihi, pia inaweza ikawa ni sawa. Tanasha yeye anaona kwa mafanikio, na kama alivyoeleza kwenye ujumbe wake kwamba anaona mafanikio makubwa, anaona watu Kenya sasa hivi akitoka hata kwenda kununua maziwa anashangaa watu wanamkimbilia na kuanza kuimba sawa. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho yeye mwenyewe kinamuonyesha kwamba amefika sehemu mpaka amini, mpaka anaweza kutoka na machozi. Kwa hiyo yawezekana pia Tanasha ni mtu wa namna hiyo, hakutaka kupitia kwenye upepo wa Diamond, ingawa kwa namna moja au nyingine Tanasha kwangu mimi naona kama Diamond alimbeba hasa kwenye ngoma yake ya Gere, na pale alipotoa Gere ilikuwa ni ngoma kubwa sana, na kuna watu ambao walikuwa wamfahamu Tanasha wakamfahamia kupitia hapo. Hii ni KGT Digital, kumbuka ku subscribe, comment na kushare pia. Mimi naitwa El Graphics, bye bye kwa sasa.